Walijaribu kutunyang'anya chama, tulienda na tukafuata ratiba ya kwenda kotini mpaka tukapata. Kwa nini sasa tuje?
Mtazamaji, mambo yameweza kuchemuka jinsi ambavyo umeweza kusikia. Huyo ni Rais mstaafu Bwana Uhuru Kenyatta ambaye ameweza kuweka bayana kwamba hayuko tayari kuweza kuachilia chama chake kuweza kuingia katika kambi ya Rais William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza. Hii leo siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa Aprili mwaka 2023 paliweza kushuhudiwa hali ya mshike mshike katika makao ya chama hicho, yaani headquarters, ambapo Jeremiah Kioni waliweza kukimbizana na wafuasi wake Kanini Kega ambaye hivi karibuni mahakama iliweza kuidhinisha kwamba aweze kuchukua uongozi wa kazi kutoka kwake Jeremiah Kioni ambaye ameweza kuhusika na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Katika chama cha Jubilee pameweza kugawanyika katika pande mbili, pande moja ikiwa katika serikali ya Rais William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza, huku pande nyingine ambayo inaongozwa na Jeremiah Kioni ikiwa imesalia katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiwa wanaongozwa naye Bwana Raila Odinga. Baada ya mshike mshike kuweza kushuhudiwa katika makao ya chama hicho, Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kukimbia na kuweza kuweka mambo bayana kwamba hawezi akaona chama chake kikiwa kinapelekwa ama kikiwa kinazidi kuyumbayumba. Sasa hivi itakuwa ni pigo kubwa kwake Rais William Samoei Ruto ambaye amekuwa akitumia vyombo vya dola, nikimaanisha maafisa wa polisi, kuweza kuhakikisha kwamba anawahangaisha Jeremiah Kioni pamoja na muungano wake wakiwa wanataka kumtumbua mamlakani na kuweza kuweka Kanini Kega kuweza kuchukua hatamu za uongozi. Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba ataweza kuelekea mahakamani kuweza kuhakikisha kwamba chama hicho hakiingii katika upande wa serikali, bali waliweza kuelewana na upande wa Azimio la Umoja wa Kenya kwamba wataweza kushirikiana hadi kipindi ambapo Rais ama Raila Odinga atakapoamua kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa.